Hii tunaita ni exclusive coming. E bwana, what a breaking news kutoka kwa mchezaji kutokea taifa la Argentina, lakini huyu tunaweza tukamuita kwamba ni king of football kwa mataifa mbalimbali. Tunazungumzia Lionel Messi, ambapo aliweza kuweka ujio wake na kuweza kuweka kwenye mtandao wa Instagram. Kwanza imeendelea kufanya taifa la Tanzania kuwa maarufu, na katika swala ambalo aliweza kuliweka wazi ni kwamba anategemea kuja Tanzania na kwenda katika sehemu ya kivutio ya Zanzibar, lakini pia na sehemu tofauti tofauti ambazo ana wish kuweza kufika na kuziona. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja yuko so excited kuweza kumuona mchezaji ama chezaji la dunia Lionel Messi, ambaye nafikiri amekuwa ni yumo kwenye midomo mingi na watu wengi wamekuwa wakimfahamu na kuweza kumjua kwa yale makubwa aliyoweza kuyafanya katika mataifa tofauti tofauti, lakini pia na katika upande wa soka lake ambalo bila shaka nafikiri kuweza kuchukua zaidi ya Ballon d'Or 6 imeendelea kumfanya aonekane kuwa ni man of the peak kwa mataifa tofauti tofauti kwa soka la ulimwengu mzima. Sasa ni ujio ambao nafikiri hata kwa kaka yetu Nasib Abdul Diamond Platnumz ni swala zima la kuweza kutoa shout out, na pia inaweza ikaendelea kumtengenezea legacy nzuri endapo kama ataamua kujipendekeza ama kujiweka karibu pia na kivutio hicho kwa kuweza kuja Lionel Messi, inaweza ikamtengenezea zaidi mafan base, lakini pia na kutengeneza pia hata mziki wake kuendelea kuwa viral, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho aliweza kuonekana maeneo ya Ufaransa Diamond akiwa na Paul Pogba, mchezaji ambaye tunajua ni mchezaji mkubwa sana katika taifa la Ufaransa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa na pengine inaweza ikawa ni sehemu kubwa ya kutengeneza opportunity nyingine kwa Diamond Platnumz, ili mradi pia maisha yake yaendelee kuwa kama yalivyo, kwa sababu ni hatua ambayo anaweza akaitumia kitendo cha Lionel Messi kumtagi Diamond Platnumz ama kuposti jambo lake ama kuposti projekti yake yoyote, manake ni kitendo cha kumfanya Diamond aweze kuonekana mkubwa. Kwa hiyo kwa baadhi ya mashabiki na watu wa karibu waliweza kuzungumza kwamba Diamond kama atakuwa na akili na tukiwa tunamtegemea kama ni moja ya kioo na akiwa kama ni msanii kiongozi ambaye anatuwakilisha vyema katika taifa la Tanzania, pindi atakapokuja Lionel Messi, manake ni wakati wake mzuri wa kuweza kutumia fursa ya kujipendekeza, ili mradi pia soko la kimataifa liendelee kukua na kutengeneza wigo zaidi katika mziki wake. E bwana, tukutane kwenye comment.